Naam, ni kama unavyojionea mpenzi mtazamaji wa Azam Sports 1, hapa ni ndani ya basi hili ambalo timu ya soka ya Namungo kutoka Tanzania imeweza kupokelewa hapa nchini Angola, lakini mpaka hivi sasa msafara mzima wa watu takribani 30 bado tupo ndani ya basi hili tukiwa hatuelewi hatima yetu, mamlaka zikitaka tusubiri hapa kwenye karantini tuweze kukaa kwa siku 3 ili tuweze kuendelea na vitu vingine. Labda tu kwa kifupi nikuelezee situation jinsi ilivyo. Safari ilianza vizuri Dar es Salaam kunako saa 1 kamili siku ya Ijumaa, tukapitia Tabora kujaza mafuta na baadaye kwenye saa 5 kwa huko Angola tukaweza kutua salama kabisa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Luanda, tayari kabisa kwa mchezo wa Angola kwa Namungo dhidi ya Primeiro de Agosto. Huu ni mchezo wa tatu kwa Namungo, yani raundi ya tatu, lakini ni kufuzu hatua ya makundi kwa maana kwamba Namungo akivuka hapa anakwenda moja kwa moja katika hatua ya makundi. Kilichotokea basi uwanja wa ndege taratibu ni zile zile kama ilivyokuwa Dar es Salaam, kwamba unaanza kupima kile kipimo cha corona, yani COVID-19. Kwa Dar es Salaam msafara mzima ulipima vizuri, kaonekana hakuna ambaye anaye hayo maambukizi, lakini kwa hapa kidogo kulikuwa na mushkeli, kwani kati ya watu 34 watu 4 wakaonekana wana maambukizi hayo. Hao ni wachezaji watatu, kuna Fredi Tangalu, Hamisi Mgunya na Lucas Kikoti na afisa mtendaji mkuu Omar Kaya. Wao pale pale uwanja wa ndege baada ya vipimo kuonekana kama wako positive, wakachukuliwa na kupelekwa sehemu nyingine. Sisi wengine ambao tupo katika msafara tukaelekezwa tuje kwenye kituo maalum cha maangalizi au cha kuangalia watu ambao wanahisiwa kuwa na virusi vya corona. Lakini kilichotokea ni kwamba ilikuwa ngumu kidogo kuja huku kwa sababu hakukuwepo na document yoyote ya kusupport kama tunakuja huku. Pia hati za kusafiria za kikosi kizima zimechukuliwa pale uwanja wa ndege, na hivi ndivyo kama unavyoona kwenye basi wachezaji na sisi ambao tupo katika msafara huu, joto limetalamaki kweli kweli. Watu wengi sana wamevua mashati yao. Naona hapa Kichuya yupo. Bwana Kichuya, vipi?
Baridi.
Hebu tuelezee wewe kama mchezaji, kwa situation kama hii, nini ambacho unakifikiria?
Unahisi nitafikiria kitu gani? Kwa sababu hii ni mbinu tu za mchezo wao kutaka kututoa kwenye ile rhythm ambayo sisi tuliokuwepo nayo. Lakini awali ya yote, kwa sababu wao wameamua kufanya hivi. Kwenye mpira hivi vitu vipo vinatokea, kinachotakiwa sisi, kwa sababu mpaka sasa hivi tunajua nini ambacho kinachoendelea, akili zetu bado tumeziweka vile vile kama ambavyo mwalimu anavyohitaji kwamba litakalotokea sisi tutapambana nalo, tutakabiliana nalo. Lakini kwa yote bado tunaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya ambayo yalitukuta tuweze kutoka salama, na wale wenzetu ambao wamepatikana na hivyo vitu waweze kujoin na sisi ili tuweze kutoa kitu kimoja, kwa sababu mpaka sasa hivi tuko tofauti, hatujui wenzetu wako wapi na hatuelewi chochote. Kwa hiyo kidogo na sisi inatupa wakati mgumu. Ni hayo tu.
Kwa hapa Angola hivi sasa ni saa 3 kasoro dakika 12 asubuhi, lakini kwa Dar es Salaam ni saa 5 kasoro dakika 12, na maana tuna tofauti ya masaa mawili. Hali ni kama unavyojionea, wachezaji wengi wameshindwa kuvumilia joto, watu wamevua mashati yao, na mimi mwenyewe hapa kama unavyoniona nimevua. Lakini tunaye hapa Aluna Shamte. Shamte, hebu tueleze kwa hali kama hii, kwanza wewe ni mchezaji mzoefu, umewahi kukutana na kitu kama hiki?
Hapana, sema kweli ni mara yangu ya kwanza kukutana na kitu kama hichi.
Kwa hali hii, hata kama unaambiwa mechi ni kesho Jumapili,
Hatuna budi, ikitokea hivyo tutacheza kwa sababu tumekuja kwa ajili hiyo.
Watanzania wanakuona hivi sasa, ni kipi ambacho unawaambia?
Cha msingi wenyewe tu ni kutuombea tuweze kutoka salama katika ile eneo ambayo tulipo, kwa sababu tuko hapa na tupo hapa kwa sababu ipi? Maana tumewekwa hapa, tumetelekezwa na leo tuweka hapa umeondoka. Kwa hiyo hadi sasa hivi hatujui hapa hatima yetu ni nini.
Ya, labda nikumbushe mpenzi mtazamaji ni kwamba baada ya kutoka uwanja wa ndege tulitembea kwa mwendo wa takriban masaa 2 mpaka kuja katika hichi kituo ambacho inaelezwa ni kituo kinachomilikiwa na jeshi, na timu ambayo itacheza na Namungo ni Primeiro de Agosto, timu inamilikiwa pia na jeshi. Kwa hiyo bado kuna sintofahamu kwa sababu mwanzo tuliambiwa tushuke, lakini lugha kidogo ilikuwa shida, wengi wanazungumza Kireno. Kwa hiyo wanasema shukeni, lakini tukawa hatuelewi. Ndipo kiongozi wa msafara akaamua kwamba tubaki kwenye basi ili mpaka baadaye tupate kuelewa kwamba tunashuka chini kufanya kitu gani, kwa sababu kama na vipimo tayari vilishachukuliwa kule uwanja wa ndege, lakini hapa ikaonekana wazi kabisa wahudumu wa afya wakiwa tayari na vitu vyao kwa kupima tena. Na sehemu ambayo tumeletwa kiukweli kabisa tumeweza kujionea kuna watu kama si wagonjwa au ni watu ambao waliotengwa kuangaliwa kama wana corona ama la. Sasa kumekuwa na sintofahamu kwa sababu kule uwanja wa ndege tulielezwa kabisa kwamba tunaelekea hotelini, katika hoteli ambayo imetengwa kwa watu wanaoingia hapa Angola, lakini matokeo yake tumekuja kwenye kituo ambacho hali ni kama unavyojionea pale nje kwamba unapoingia mule kwenye kile chumba unakaa mule wewe na vifaa vyako, hamna mawasiliano yoyote na mtu yoyote. Na humu ndani katika basi kuna sintofahamu, kwa sababu wengi kisaikolojia wanasema wakishaingia mule hali ya kutoka itakuwaje, na mamlaka hazijakuwa wazi kutueleza kwamba unapoingia mule maisha yatakuwaje. Lakini askari ambao tulikuwa nao mwanzo wameeleza tu kwamba tubaki kwenye basi kama tulivyoamua, na kama kuna jambo lolote tuwaone wao ili tuweze kupata maji na vitu vingine. Lakini kuna kocha wa makipa hapa, yeye aliniona aliagiza maji. Kocha, mambo vipi?
Bana safi ndugu yangu.
Wewe uliagiza maji, umeletewa maji?
Hajafika mpaka sasa hivi, mpaka muda huu.
Ulipozungumza naye alikwambia nini yule askari?
Anasema anaenda kuleta, lakini ndio kama hivyo, hakuna maji, hakuna nini, tupo tu hapa.
Ni muda gani umepita tangu umeagiza mpaka hivi sasa?
Da, ni kama saa 1:30 sasa.
Tuko na Manyanya. Bwana Manyanya, vipi?
Shwari vipi?
Unajipepea joto?
Da, sio poa. Zaidi ya joto la daa kabisa.
Hali ndo kama unavyoiona huku mbele huku kidogo ndo wamekaa wakulungwa hawa. Hawa ni viongozi wa Namungo. Nafikiri nao tupate kuzungumza nao. Huyo amelala hapo kama unavyomuona, ni uchovu, maana tumefanya safari ya takriban masaa 7 na tangu tumeshuka kwenye ndege mpaka hivi sasa hakuna ambacho tumekitia mdomoni, si maji wala chakula. Hebu tu tukubaliane na hali, lakini tunaye mwenyekiti wa Namungo hapa, Hassan Zidadu, yeye anaweza kutueleza. Mwenyekiti, mambo vipi?
Mambo safi, tunashukuru Mungu tuko salama, tuko na changamoto.
Tumekwama hapa, Watanzania sasa wanataka kusikia au kujua msimamo wa timu mpaka hivi sasa.
Msimamo wa timu ni kwamba sisi mpaka kufikia hatua hii tunajaribu kuchukua hatua ambazo kama itawezekana turudi tu nchini kwetu Tanzania salama salmin, kwa sababu toka tulivyopokelewa ama tulivyoingia airport tumekumbana na changamoto nyingi ambazo sasa changamoto hizo ni ngumu sana kwa kama club, lakini pia kama club ndo mara yetu ya kwanza kukutana na vitu kama hivi, kwa sababu tumeingia pale, baada ya kuingia tumechukuliwa vipimo vya COVID-19, na baada ya kuchukuliwa vipimo vya COVID-19 tukiwa na certificate zetu ambazo tulikuwa tumepima Tanzania ambazo zote zinaonyesha tuko negative, lakini kwa vipimo vyao vya huku ikaonekana wachezaji watatu pamoja na CEO wetu wako positive. Kwa hiyo sisi ambao tuko negative tukaambiwa tubaki pale, wale wenzetu wanne hatujui wamepelekwa wapi. Lakini pia baada ya hilo wakatutaka tuingie kwenye basi na lakini pia tukawa tunashindwa kuelewa wanatupeleka wapi. Tulipohoji wanatupeleka wapi, wakasema wanatupeleka kwenye hoteli ambayo imeandaliwa na serikali. Lakini pia alipofika balozi wa heshima, maanake hapa hatuna balozi, tuna balozi tu wa heshima, yeye ndo alituhakikishia kwamba huko mnapelekwa kwenye hoteli ya serikali, na nilimhoji kwamba vipi utaratibu wa chakula na maji pamoja na mambo mengine yale ambayo yanahusiana na kibinadamu. Akasema huko hakuna shida, kila kitu serikali kimeweka wazi. Lakini kilichotushangaza sana sana sana, sisi tumekuja kwa ajili ya mpira. Kama tumekuja kwa ajili ya mpira, tunashangaa masuala ya mpira pale airport kulikuwa kuna askari wengi sana ambao sio tu askari polisi, ni askari jeshi. Lakini pia wakatuforce kuingia kwenye basi, tukaingia kwenye basi. Na mbaya zaidi tumetembea kutoka airport mpaka hapa tulipo takriban mwendo wa masaa kama mawili. Cha ajabu tulipokuja hapa tumekuta ni hospitali hii inasemekana ni hospitali ya jeshi, lakini imetengwa mahususi kwa ajili ya isolation kwa wale watu ambao wako negative. Sasa sisi tuko wako positive. Sasa mbaya zaidi sisi tuko negative, tunaambiwa tuende tukae kwa muda wa siku 3 ili sasa baada ya hapo turudi nyumbani. Yaani hawazungumzii tena mpira, wao wanazungumzia sisi kutuweka karantini kwa muda wa siku 3, lakini wakati huo vipimo vimeonyesha kwamba tuko negative. Sasa lakini kibaya zaidi, pamoja na wale tulikuwa tumepima pamoja na wale wahudumu wa ndege ya Precision, wenzetu hawajaletwa huku, wao wamekwenda hotelini vizuri kabisa. Sasa tunashindwa kuelewa kwa nini sisi tumeletwa huku na tuwekwe karantini kwa muda wa siku 3. Kwa hiyo tunaamini wazi kwamba labda ni figisu tu za kimpira, lakini bali sio tu figisu za kimpira, inaenda mbali zaidi. Ni kwamba wanakiuka haki za kibinadamu, kwa sababu unapomweka mtu unatakiwa uhakikishe anapata mahitaji yale muhimu ya kibinadamu. Sasa hapa tulipo kama unavyoona, tuko ndani ya basi toka tumeingia saa 6 kasoro usiku, hatujala chakula, Hatujanywa maji, hatujui tunakula wapi, hatujui tunakunywa nini, lakini tuko hapa, hakuna yoyote ambaye amejua kwamba tunaweza kupata maji ya kunywa, tunaweza kupata chakula, hatujala mpaka hivi sasa. Hii tunaona ni ukiukwaji wa haki za kibinadamu. Pesa tunazo mfukoni, mwandishi mwenyewe kama unavyoshuhudia hapa. Hii ni kama polini, hakuna sehemu yoyote ambapo maji yanauzwa, labda chakula kinauzwa, pesa tunazo, tunashindwa kupata mahitaji muhimu ili tuweze kuishi. Kwa hiyo bahati nzuri kiongozi wetu ambaye tumeambatana naye kutoka shirikisho la mpira Tanzania, yeye ametuma message kwenda CAF. Kwa hiyo tunasubiri majibu ya kutoka CAF. Lakini pia vile vile hapa tulipo hatujui nini kitaendelea.
Naam, asante mtazamaji, kama ulivyosikia wewe ni mwenyekiti wa Namungo Bwana Hassan Zidadu, yeye ameelezea situation jinsi ilivyo na hatua ambazo amezichukua wao kama timu. Lakini tunaye kocha hapa Hemed Suleiman Morocco, yeye naye tupo naye katika msafara, mateso ni yale yale. Labda kocha utueleze kwa hali kama hii mchezo unaweza kufanyika?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuko vizuri juu ya changamoto zote zile. Naona tuko tuna afya njema na tuko vizuri. Mimi nafikiri hata mechi inakuwa sio rahisi tena kulingana na mazingira ambayo yapo. Nafikiri 24 hours ishapita, tuko hakuna chochote. Si kawaida na experience ya kutembea sehemu nyingi katika nchi nyingi, lakini hawa nimeona wana kitu tofauti. Hakuna mpira tena, sio? Kwa hivyo nafikiri amezungumza mengi na ambao amenitangulia. Kama watu wanatusikia sasa hivi tunataka kurudi, hatutaki chengine chochote, sio? Nafikiri ndo kitu ambacho kimebakia, kwa sababu hata nafikiri hata tukicheza mechi usalama wetu utakuwa mdogo sana kwa kucheza nchi hii tena, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri nashukuru wachezaji wamekuwa watulivu na bado tupo, ndo tupo katika basi kama ambavyo mnaona hivi, lakini si hali salama kusema ukweli, na kwa kucheza mechi itakuwa ni ngumu sana.
Naam, naona huko mbele kidogo hali ya hewa nzuri nzuri kidogo. Tunaye hapa mwakilishi au niseme mkuu wa msafara kutoka TFF Bwana Ibrahim. Ibrahim, labda utueleze mpaka hivi sasa kama mtu wa TFF ni hatua zipi ambazo umezichukua kutokana na hali nzima hii?
Kwanza kabisa tunashukuru Mungu, tupo salama hapa, lakini pia tumeshaandika barua kama shirikisho na imekwenda CAF, kwa tunasubiri majibu ya CAF, tujue ni hatua zipi zinafuata, kwa sababu awali airport tuliambiwa baada ya masaa 8 tutarudishwa kwetu. Mpaka sasa tulivyokaa hapa zaidi ya masaa 8 yamepita tangu tuwasili saa 5 katika mji wa Luanda na hakuna hatua zozote zilizochukuliwa. Lakini tunasubiri majibu kutoka CAF ambayo yatatupa mwongozo kuelekea mchezo wetu ambao ulikuwa tucheze kesho dhidi ya Primeiro de Agosto.
Endapo CAF akiamua mchezo kuwa tofauti au kupelekwa mbele, nyinyi kama shirikisho kipi ambacho mtakifanya sasa, kwa sababu hatujui mwenyeji naye anazungumza nini na CAF?
Sasa hizo ni hatua zinazofuata, kwa sababu sisi tumefika katika venue ya mchezo. Tumefika tayari Angola, na hatukupokelewa na kiongozi yoyote wa shirikisho la hapa zaidi ya mlivyoona. Tumepokelewa na wanajeshi, wametusindikiza mpaka huku tulipo, tumepelekwa kijeshi jeshi, kila kitu kimeenda kijeshi jeshi. Kwa hiyo kwa uelewa wangu, shirikisho kama CAF, kama mchezo utapangiwa tarehe nyingine au utasogezwa mbele, sidhani tena kama itakuwa katika eneo hili.
Sawa, tuendelee kusubiri maana wote ni wahanga wa kitu kimoja.
Kabisa. Tuendelee kusubiri, tuwe na subra, na imani mambo yote yatakuwa sawa inshallah.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Azam Sports, ni hali ni kama unavyojionea, na hayo ndio ambayo mpaka hivi sasa yametukumba sisi ambao tupo katika msafara huu wa timu ya soka ya Namungo kutoka pale Ruangwa mkoani Lindi, ambayo inashiriki michuano hii ya kombe la shirikisho Afrika. Lengo hapa ni kufuzu kuelekea hatua ya makundi. Labda hali ndio kama unavyoiona katika basi hili ambalo tumeweka kambi hapa kwenye hii karantini ya wale ambao wanahisiwa kuwa na corona na wenye corona. Tunaendelea kusubiri kile ambacho kitafanywa kwa pamoja kati ya wawakilishi wetu hapa, yani kimaanisha Tanzania pamoja na CAF pia na TFF, ili kuweza kujua nini ambacho kitafuata hapo baadaye. Nikiripoti kutoka ndani ya basi hapa Luanda, Angola. Mimi ni Elius Kambili wa Azam Sports.